Na mama mmoja amesalia na majonzi baada ya kifungua mimba wake kufariki baada ya kuishi kwa siku 22 pekee. Mercy Wangare alijifungua mtoto huyo kabla ya miezi 9 kukamilika na anadai kuwa hali hiyo ilisababishwa na uzembe wa madaktari katika hospitali ya St Teresa Kikuyu. Aidha, anadai kifo cha mwanawe kilichangiwa na madaktari wa hospitali ya Bellevue South C waliokuwa wakitishia kumuondoa mtoto huyo kwenye kiangulio baada ya mama kushindwa kugharamia matibabu yake. Purity Mwambia na taarifa zaidi.
Sasa now I'm wondering, you are holding my baby, you are holding my logbook, you are holding my car. What is it that you want?
Katika hospitali ya Bellevue iliyoko mtaani South C hapa jijini Nairobi, tulishuhudia hali hii ya vuta ni kuvute.
Mnataka aje?
Hospitali ilikuwa imemzuilia Mercy Wangare hapa na pia kukataa kumpa mwili wa mtoto wake
Niko na uchungu wa mtoto wangu. Niko na uchungu wa mtoto wangu. It's not fair, it's not fair. Sio fair. Niko na uchungu. Kwanza venye mtoto wangu amekufa naambiwa like 30 minutes.
aliyefariki hospitalini humu. Kisa na maana, mama huyu alikuwa na deni la shilingi 650,000. Wangare akaamua kutumia cheti cha umiliki wa magari ili aruhusiwe kuondoka, lakini wasimamizi wa hospitali wakadinda kumwachilia.
Nipeni tu mtoto wangu nizike hivyo tu. Alafu hizo
Kisha Wangare akaamua kuikabidhi hospitali gari lake kama rehani kuwa atalipa fedha hizo, na licha ya hayo bado hospitali ilikataa kuachilia mwili wa mwanawe. Gari lake bado limesalia nje ya lango kuu la hospitalini humo.
You have our logbook, you have my car, and now you want to be you unataka tena ukae na mwili ya mtoto wangu. Now hiyo ni unyama kiasi gani?
Haya yote yalianzia hapa tarehe 10 mwezi Aprili mwaka huu saa 4 asubuhi, Mercy Wangare aliwasili katika hospitali ya St Teresa eneo la Kikuyu. Wakati huo alikuwa na ujauzito wa miezi 7.
I had some pain on my stomach. I went to hospital. I was told some tests were done. Nikaambiwa niko na some infection manageable.
Wangare alikuwa hapa kumwona daktari, lakini kisichotarajiwa kikafanyika.
Nikapewa injection and from there I started bleeding and the pain became more intense. Yes, the pain became more intense. And then after a while, at around 6:30, I was taken to the maternity.
Hospitali ya St Teresa haina vifaa au uwezo wa kumshughulikia Wangare katika hali hiyo ya dharura. Mama huyu anadai hospitali hiyo ilichangia pakubwa kwa yeye kujifungua kabla ya kutimiza miezi 9.
I could not deliver at that institution because hawana incubators.
Siku hiyo mwendo wa saa 9 asubuhi, Wangare alisafirishwa kilomita 30 kutoka hospitali ya St Teresa hadi ile ya Bellevue South C. Mama huyu anadai hakushauriwa katika uamuzi wa yeye kupelekwa katika hospitali hiyo ya Bellevue.
It was at night at around 9:43 p.m. I went to Bellevue. I delivered a baby boy and he was akawekwa kwa NICU and amekuwa hapo for 22 days. Nilikuwa nimemuita Tyrell Mufasa Otieno.
Tyrell aliwekwa kwenye kiangulio, yaani incubator. Hospitali hii ya Bellevue pia ikadai kutokuwa na uwezo wa kumshughulikia mtoto mchanga kama huyo. Wauguzi wawili kutoka hospitali ya Pumwani waliletwa hapa kusaidia.
12 hours ilikuwa 4000 na au nurse walikuwa wawili, mmoja alikuwa anafanya 24 hours, huyu mwingine anakuja tena 24 hours hivyo. So if I nikicalculate 12 hours 4,000 for a day, juu alikuwa anakaa naye hadi usiku, that is 8,000.
Na Wangare alipasa kugharamia hayo yote. Bili yake ya hospitali iliendelea kuongezeka kiasi cha Wangare kushindwa kulipa. Jamaa zake wa karibu wakapigiwa simu na hospitali hiyo.
Wherever you are, kindly come now to the hospital, please. Yeah, please.
Daktari, can you help them first?
We don't have problem with helping the patient. That's why we have delivered and the baby is well doing. So whatever now, it is where we reach now, we can't, the hospital can't continue more.
The deposit will be available by Tuesday.
Kindly come.
I told you that yesterday.
No, Tuesday, the hospital can't. The hospital can't. Yeah. It is not possible for the hospital on Tuesday, please.
Kufikia siku ya Jumanne bado hawakuwa wamelipa fedha hizo za hospitali.
After one day, my baby's state deteriorated and the doctor came to me akaniambia, at this point there's nothing we can do.
Mtoto Terrell alifariki tarehe 2 mwezi Mei mwaka huu, siku 22 baada ya kuzaliwa.
I was there with my husband. The nurse called us akatuambia we have lost the baby. How sure am I that if they were to stop at 100K, how about at 500,000?
Mfuata alipoelekea katika kituo cha polisi cha Akila kupiga ripoti, maiti ya mtoto iliachiliwa baada ya maafisa wa polisi kupiga simu hospitalini humo.
And the hospital has refused to release the body. And they have also taken possession of the client vehicle. So we find that a bit unfair, and it's also unlawful because now you are denying him the chance to bury his child.
Jambo lingine la kushangaza ni kuwa maiti ilikuwa tayari imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo. Kwa kawaida, vyumba vya kuhifadhi maiti hupokea maiti iwapo kuna jamaa wa karibu au ikiwa maafisa wa polisi wameandamana na maiti. Chanzo cha kifo chake kinasemekana kilitokana na kuzaliwa mapema.
Haleluya, jina la Yesu.
Terrell alizikwa katika makaburi ya Lang'ata.
Oh, haleluya, jina la nguvu.
Tulirejea tena katika hospitali hizi mbili kubaini ni nini haswa kilichotokea. Hospitali ya St Teresa ilikuwa na haya ya kusema.
That there was no induction, nobody induced her, she just went into a spontaneous labor.
Tulielekea tena katika hospitali ya Bellevue. Gari la Wangare bado liko hapa. Hapa tulikutana na jamaa huyu anayefanya kazi hospitalini na ambaye ni mmoja wa wale waliopiga simu na kutishia jamaa za Wangare kuwa watasimamisha matibabu iwapo pesa hazitolipwa. Lakini punde tu tulipoanza kuzungumza naye, aliamua kutimua mbio.
Hii ndio nilikuwa namfunga nayo nikimshika.
Wangare anaporejea nyumbani anasalia tu kutizama nguo za mwanawe huku akitarajia kuwa siku moja atapata haki. Purity Mwambia, Citizen TV.